Ni dabi ya Dar es Salaam, siku kubwa, siku nzito kabisa hii. Vigogo wa soka la Tanzania, mabingwa tetezi Young Africans dhidi ya Azam Football Club, Kipre Junior na wengine wengi. Mchanganyiko wa mashabiki, Yanga wako wengi, lakini mnyama kama kawaida nao amejitokeza hapa kuja kushuhudia, na ni siku muhimu kabisa hii. Nafanye yuko hapa Dennis, kocha mkuu wa Azam, jukwaa kuna yuko pale kwa ajili ya kushuhudia timu yake leo. Daniel Mo wako nyuma. Daniel Mo ni mchezaji mzuri kweli kweli. Mohamed Nabi ambao na wenyewe michezo miwili yote wamecheza nyumbani. Asalamu alaikum, karibu sana katika dabi ya Dar es Salaam, mechi kubwa, wanaume wawili uwanjani, vigogo wa soka la Tanzania Yanga dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam Football Club. Yanga pale anajaribu kuweka ndani kule katika nafasi, simama vizuri Sospeter Bajana. Mayele anawekwa sasa katika nafasi, Dennis Nkane, line 2 anasema ni offside. Alikuwa offside Dennis Nkane. Bruce Kangwa Malus, miamba miwili uwanjani, ilikuwa ni vita wili Kipre Junior na Dickson Job. Stefano Aziz Ki ambia sasa nenda Bernard Morrison. Bernard weka cross ndani katika engo ya pili. Ayub anamfinya mtu, Ayub Lianga anakataa vizuri kabisa. Wigrimana tena na mpira ule anamwachia sasa Lomalisa katika nafasi ile, bado Bernard Morrison, kona. Laheri Wigrimana anaweka kona katika nafasi nyingine ile pale, jaribu kuweka ndani kule nje. Kipre Junior, wonder, wonder, wonder. Kipre Junior anamfinya mtu, Kipre Junior bado, Kipre Junior weka ndani kule, bado nafasi kwa Azam. Tape Edinho, fundi wa kandanda huyu. Tape anajaribu kuingia ndani, wanakataa vizuri kabisa wananchi Yanga. Mayele, Fiston Mayele yuko ndani ya penalty area. Fiston Kalala Mayele, cheza goalkeeper Al Ahmada yuko pale, fundi wa kandanda Tape Edinho anaitap kumtafuta Prince Dube. Kipre Junior alimfinya Joyce akaomba po pale, Yanga akapambana kweli kweli, na hii ni nafasi nyingine ambayo Fiston Kalala Mayele, king of the game, alimzunguka mtu akaingia ndani pale, lakini golikipa alikuwa amepanda near post. Naachia Bernard Morrison, Bernard Morrison anababatiza, nawekwa mkwaju kule, cheza Alhamada Ngala amesimama, Fiston Kalala Mayele, Stefan Aziz Ki ni Dennis Nkane, Dennis Nkane kageuzwa kama watu wanaenda wakarudi. Kipre Junior sasa, Kipre fundi wa kandanda huyu. Kipre Junior ni free kick. Komba Frank line 1 ameiona kwa karibu, alipelekewa pumzi ya moto kweli kweli, akamchezea foul Kipre Junior. Yuko pale Ayub Ruben Lianga, Lomalisa na Morrison wapo kwenye ukuta. Tazama hii, Yanga pressure ni kubwa, Azam nao wanatafuta bao, wapo kwenye tafakari. Yanga kanani, wow! Wonder, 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 wonderful! Daniel Amoah anainyanyua Azam Football Club. Matajiri wa Chamazi hawa wanawalambisha ice cream tamu kabisa hii. Sasa sijui kama ni ukwaju ama ni strawberry au vipi. Bolingo linapigwa kati Mohamed Nasruddin Nabi na akitafakari bao la uongozi kwa Azam Football Club.
Dabi ya Dar es Salaam inachangamka. Alikuwa anakwenda Kipre Junior, alimwachia mtu upepo Yannick Bangala akacheza foul. Tazama kichwa cha kukata, kichwa kichogo hiki kinaitwa kichogo, kimekwenda ndani wakati wa Mdeka Mishale amepishana na mshale kibabe kabisa, kitambaa akifurahia mlinzi wakati akichetua chetu tumewachetua mbele ya amekwenda kuchetua mbele ya Bernard Morrison. Mabodi ya wadhamini bao hilo la Dan Amo, alipiga kichwa kichogo kile kikachumba ndani, hakuwa na macho kabisa pale Jigijiara, inakataliwa ile. Mamza sema ni foul elekezwa Azam Football Club. Anaonyeshwa Sospeter Bajana. Bajana na boli, Bajana anaondoka. Oh, umenaswa na Yannick Bangala. Mamza sema ni foul. Bangala na mind kweli kweli. Ahmed Arajiga anamuonesha kadi ya njano. Sospeter Bajana aliondoka na mali, alikwenda ufunguni pale katika nafasi sasa. King of the game Fiston Kalala Mayele. Fiston cheza goalkeeper Ali Ahmada, mdaka risasi huyu Ali Ahmada alichunguliwa na king of the game Fiston Kalala Mayele. Stephane Aziz Ki Lomalisa katika nafasi ile, cheza vizuri kabisa Dynamo Edinho Stefane Bigirimana cheza Ahmada Edinho sasa, hebu tuone offside. Anaiomba tena Kipre Junior, anawekewa na Prince Dube. Kipre Junior anakata, Prince amepoteza nafasi ile. Prince Mpumelelo Dube kali. Dakika 45 za dabi ya Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Azam Football Club zimemalizika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sir Beauty Beauty Feisal Salum Feitoto Abdallah anaingia pia Juma Shaban Sotaya Bemba. Kandanda imeshaanza karibu sana sasa. Ya Daniel Katena na Kalima Ngonga Ongala amekujaje? Feisal Salum shuti la kwanza off target. Bajana Azam ataendelea kuwapa maswali Yanga. Ni foul Bernard Morrison. Sospeter Bajana amechezewa foul na Aziz Ki na wenzake wanakwenda kwa mwamuzi. Jana anasubiri tu hatima ya referee. Bernard Morrison alichezewa foul na Mwamnyeto alikuwa anaonekana vipi, ametumia busara kubwa pengine kuzungumza na Bajana. Inafaa tusubiri na kuona hiyo hapo. Alikwenda ufunguni kwa Bernard Morrison. Wako organized. Ni foul tena. Nana anaonyeshwa kadi ya njano Prince Dube. Mwamuzi wa mchezo Ahmada Ahmed Arajiga kwenda kwa refu kumtafuta Fiston Kalala Mayele, king of the game. Fiston cheza near post, daka mishare kapaka risasi.
Washaanza kona haraka haraka, Aziz Ki tafuta engo nyingine kule. Kali Mangonga Ongala akipokea maelekezo, ametoa sadaka ile tape Edinho. Edinho bado anataka kupita pale pale, poteza mali. Joyce Lomalisa anaweka ndani kule, Stefano Aziz Ki. Tazama mpira huo. Bruce Kangwa alishangaa nini kinatokea. Anapenyeza pasi ile, inamkuta Lomalisa, mpira unaingia huku ndani. Stephane Aziz Ki anakata pasi ile kumtafuta Faisal. Stephane Aziz Ki alikata pasi kamkuta Faisal Salum. Washanza Bernard Morrison weka ndani kule, anakutana nayo. Wow! Beauty, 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 Faisal Salum! Ile cutting ni ya kuua kabisa. Wakati anatoka Zanzibar, Faisal Salum hakuwahi kusahau viatu na havijawahi kumbana bwana, vinamtosha na anaweza kupiga mashuti bila kupata enga ile. Oh, wow! Bao kali, bao la kikatili, wananchi wananyanyuka hapa, wanapepeta mchele. Stefano alianza kona fupi, Bernard Morrison akaweka cross mdondo sinzia ile, akaiondosha, akakutana na semi volley, cutting yake, mshale umeingia, risasi imepita, hakuna nafasi kwa mdaka risasi hapa. 1-1 inamiminwa tena ndani kule katika nafasi nyingine, Fiston Mayele na ukosa. Oh, wow! Oh! 1-1. King of the game Mayele alipambana, Bernard Morrison akaukata mpira ukaenda nje. Bajana ana mind kweli kweli kwamba labda hakustahili kutoka. Kali Mangonga Ongala anamtoa nje kwa sababu labda ana kadi ya njano. Edinho naye amekasirika, wamefanya mabadiliko. Edinho amekwenda nje, Sopo ameingia, inazungushwa ile, cheza vizuri Lomalisa. Kandala, Rofas Anton anapenyeza pasi ile katika nafasi Prince Dube, Prince Mpumelelo Dube, referee anasema no foul, ni fair challenge. Sasa ni counter attack. Hii ni derby ya Dar es Salaam, mchezo wa kiume huu. Ayub Yanga weka cross ndani, cheza na kutoa nje. Lianga anaweka ndani kule sasa katika nafasi ile, weka mkwaju na no! Yanga amepigwa kama ngoma hapa, wamepigwa kama ngoma wananchi Yanga, bao la pili. Kisikia kudundwa kwa mdaka mishale ndo huku wasee wa lamba lamba. Ayub Ruben Lianga aliweka mpira ndani kule, Sop Abdul akaikata ndani kule, akaikuta katika nafasi nzuri kabisa. Malickou Ndoye mlinzi wa kata akamtazama mdaka mishale yuko wapi? Hiyo hapa, akapiga kama ngoma. 2-0 on scoreboard. Bao la kwanza kwa NBC Premier League, Issa Ndoye, Malickou Ndoye, karibu sana katika NBC Premier League, super defender kwenye NBC msimu huu. Hii imo Soda ya Pemba, Juma Shaban, Bernard Morrison katika nafasi ya kuamua kitu. Bernard Morrison, mwamuzi anasema nini? Mkwaju wa penalty, amefunika tuta referee Ahmed Arajiga. Azam wanawaka, Azam wanakasirika. Refari ameshikilia msimamo kwamba weka boli na Morrison yuko na mpira mkononi. Hawaridhishwi na uamuzi wa refari Ahmed Arajiga. Wamehamaki kwelikweli wachezaji wa Azam Football Club. Bernard Morrison alimchetua mtu, Lusajo akaenda naye, hiyo hapa katika engo hiyo, refari akasema ni foul, kwamba Lusajo wakati anapambana kufanya tackling hakugusa mpira, alikwenda kuhangaika na mwili wa Bernard Morrison. Na hii ni tukio lingine ambalo Prince Mpumelelo Dube alikwenda kuchezewa na Mwamnyeto, referee akatafsiri ni fair challenge. Matukio mawili tofauti, ameshafunika pale, akamwambia nenda kule, anashangaa yuko pale Juma Shaban. Sodaya Bemba amerejea katika ufalme wake wa kupiga mikwaju wa penalty. Two man in action. Juma Shaban, 1 2 3. Juma Shaban! Oh! Risasi imedakwa. No chance kwa Sodaya Bemba. Anakosa mkwaju wa penalty, ni nadra sana kwa Juma Shaban. Al Ahmada, ulimi kama nyoka. Frank Yanga Azam anasema mtautoa sana ulimi huo. Bernard Morrison alihusika katika action ile. Juma Shaban dashing ya kwanza katika mikono ya mdaka risasi, piga kwa SMG, piga kwa bastola, msasi haujapenya pale, amepiga kule kule, ni wale wale. Penalty, mwamuzi asema weka hapo goal kick. Yena Lusajo, Prince Dube anamwekea katika nafasi Kipre Junior, Kipre Junior, Kipre Baba, oh, Kipre! Safari hii Azam wamesajili. Safari hii Azam Football Club wamesajili. Wanazo mashine, sio mzaha tena. Mayele, Lomalisa, Morrison, Aucho, Faisal! Wewe Toto, wewe Fei Toto, ipo siku utakuja kuwa bwana mdogo. Zanzibar Finest anawarejesha katika furaha wananchi. Kiungo mshambuliaji nyota mwamba kutoka Zanzibar, mtaalamu wa mashuti yaita beauty, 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 fantastic shot. Dr. Khalid Aucho alimwekea Faisal control, mpira ukakaa pale, anatuma risasi moja ya moto, mdaka risasi chini, anainama kutafakari mauaji yaliyofanywa na Faisal. Mashuti ya kuua, mashuti ya kigaidi, mili mili, classical match. Fei Toto, wonderful, sensational goal. Watu wanafurahi kupata burudani hii ya mechi babu kubwa, na wanamkaribisha katika Dar es Salaam Derby. Ali Ahmada 2-2 on scoreboard. Ayub Prince Dube, Prince Mpumelelo Dube na kula besela. Dube, Dube tena Prince Mpumelelo anaingia Idris Mbombo, Dube anakwenda nje. Hiyo hapa iligonga mtambao wa panya. Islomalisa Tambala weka cross kubwa. Bernard Morrison amecontrol mali ile. Oh, amepoteza balance na anaonekana amepata maumivu ya mguu. Ulikuwa mpira mrefu, akaweka mali, akapambana, akakanyaga mpira vibaya, hapana shaka. Bernard Morrison. Wale mashabiki kindakindaki. Zize Clement, kijana huyo, cheza goalkeeper Ahmada, mpira wa mwisho. Dabi ya Dar es Salaam imemalizika kibabe, mabao manne yakifungwa. Stadio de Benjamin Mkapa ni full time NBC Premier League, Yanga 2 Azam Football Club 2, Classical match. Bye bye, assalamu alaikum, amani iwe nanyi.